Shalulile ana goli 5 ameshafunga kutoka kwenye mguu wake Tangu ligi imeanza, goli 5.
Tangu ligi imeanza.
Katika zile goli 5, 3 zimekataliwa, 2 zimekubaliwa. Umeelewa vizuri?
Uelewa vizuri.
Katika zile goli 5, 3 zimekataliwa, 2 zimepita. Naweza nikasema Tanzania tuna bahati ya kupata mshambuliaji kama Shalulile.
Tanzania?
Tuna bahati kwa sababu sio kwa sababu yuko Yanga ndio tumkosoe hata akifanya vizuri. Unakuwa ni ushamba. Shalulile kucheza ligi ya NBC ni financial muscles walionyesha Yanga. Inaitwa financial muscles. Lazima utunishe misuli. Ni miongoni mwa washambuliaji ambao vilabu vyote Afrika vilikuwa vinamtamani kuwa naye. Lakini Yanga ametuna, amemchukua. Shalulile hata kama afungi, furaha yake ni kuona Yanga imepata alama 3.
Ndio.
Unajua kuna raha kucheza timu yenye kushinda. Ushaelewa vizuri. Leo hii tunaukosea mpira heshima. Tunasema Shalulile ni Dumbi aliyechangamka.
Shalulile?
Eti Dumbi aliyechangamka. Ukimsikia shabiki wa Simba anaongea maneno kama hayo, katisha interview. Bila VS Shalulile ana goli 5 saizi.
Ni kweli hilo. Wamecheza bila FVS. Mwamuzi hajapata kabisa kuja.
Yaani unaenda kuangalia nini? Yanga Nisikize nikwambie, Yanga ndio timu ambayo inashinda, mpinzani halalamiki.
Kayoko leo.
Haya, unalalamikia goli la ngapi? Wewe sema.
Kwani kuna watu wanaenda.
Simba ikicheza, kocha analalamika, msemaji wa timu pinzani analalamika, benchi la ufundi linalalamika, mashabiki wa Yanga wanalalamika, mashabiki wa Simba tunalalamika, na Simba imeshinda. Bana, acha masiala bwana.
Kuna mengi ya kujifunza kwa Yanga Africans.
Yaani Yanga ili tuweze kucheza hivi, tukubali injinia ni kiongozi wa vilabu barani Afrika, alafu injinia aje atatue migogoro Simba, ndio Simba itanyoka hivi.